Nimevurugwa. Nikisema nimevurugwa namaanisha nimevurugwa kweli.
Shida nini?
Nimevurugwa, nimepoteza mzigo.
Mzigo?
Mama, nafikiri unajua na mambo mengi nafanya. Nawe ni mwenzangu, tunashirikiana mambo mengi.
Ya, najua. Mheshimiwa, niambie tatizo nini?
Vijana wangu wamenipotezea mzigo.
Mzigo?
Mzigo wa thamani kubwa. Na nilitegemea mzigo huu ungenifanyia jambo kubwa sana.
Ilikuwaje sasa?
Sina sababu ya maelezo mengi ilikuwaje, lakini nimepoteza mzigo wenye thamani kubwa sana.
Okay, niambie sasa tunafanyaje sasa?
Hiyo ndio point ninayokuwa naitafuta.
Nikusaidieje? Yeah.
Ujio wangu mimi kwako mpaka kuzungumza na wewe, ninahitaji kiasi cha pesa uniazime.
Nakusikia.
Alafu mambo yangu yatakapoenda kadiri ninavyotaka mimi, as soon as possible utapata pesa yako. Alafu sio kiasi kikubwa. By the way, nategemea dili zingine nyingi ambazo zitanisaidia kupata hicho kiasi cha pesa, ila trust me, soon as possible nitailipa hiyo pesa yako.
Haina shida mheshimiwa.
Eh, mama,
Ninachotaka tu kujua kwamba unahitaji kiasi gani.
milioni 200.
200?
200 tu. 200. 200 mama.
Ipo shilingi 100.
Kwa kweli 100.
100 haitoshi mheshimiwa?
You know, 100 kutoka 200 mpaka 100 si mbaya, unaniazima, lakini I know una uwezo mkubwa na nini, tuko sawa. Nakumbuka nilikuazima mimi 200 na kidogo, lakini sina maana kwamba unalipa wema kwa ubaya au wema kwa wema, no. Nina maana kwamba unisapoti 200 tu nataka,
Sawa.
200
150 nakupatia.
sio mbaya. Nitawasiliana na mtu fulani pia atanisapoti hicho kilichobakia.
Okay. Chukua mia hamsini mheshimiwa.
But thank you so much.
Yeah.
That's why I love you.
Sijali.
Unajua katika wanawake ambao ni clever, you are the one who clever. Mama, ni clever wewe.
Wewe wangu mheshimiwa.
Nakukubali.
Sasa nisipokusaidia wewe namsaidia nani tena jamani?
Yaani mama kalikuwa kapitika hivi.
Eh? Hebu kunywa.
Nakunywa mama.
Enjoy kwanza.
Nakunywa.
Naomba unywe kwanza.
Nikakinywaji haka.
Cheers kidogo.
Ndio.
Ila nikuombe kitu. Nina faili langu liko hapa ndani la kuhusu makubaliano mimi na wewe. Tie sahihi. Si unajua kuna leo na kesho, na mtu kuchomoka nini, mazingira kama hayo. Wewe wangu kwa lazima tuweke mazingira yakae sawa. Sijui umenielewa?
Mama. Yaani ina maana huniamini. Mimi nilikupa, hatukuandikishana popote. Popote.
Mambo yamebadilika mheshimiwa.
Ndio.
Sawa.
Na.
Kuna leo na kesho. Wewe una familia, mimi pia nina familia. Sijui umenielewa? Kwa sahihi muhimu.
Okay, fine. Tuokoe muda.
Okay. Haina shida.
Unajua nakukubali. Nimekusumbua kwenye chakula chako.
Wala hata usijali. Kuwa na amani kabisa. Yaani amani kabisa. Anyway. Oh.
Tuna saini.
Eh, tuna saini hapa mheshimiwa. Sina cheki wengine wao wamechukua chukua hao. Kwa usiwe na shaka. Naomba usaini na wewe hapa. Hapo hivi.
Una saini?
Yeah. Saini hapa mheshimiwa. Ay, sorry. Nifanye kazi pamoja mheshimiwa. Shida nini?
Nakukubali. Imeisha hiyo. Ndio.
Kuwa na amani.
Nashukuru.
Vijana wangu pale hawana tatizo kabisa.
Naam.
Naomba basi hii faili unifikishie ofisini kwangu.
Naam.
Nakuomba.
Sawa. Na kuhusu ka pesa yako.
Nisha saini hapo.
Nampigia simu kijana wangu.
Ndio.
Yeah, atakupatia hiyo cheki. Kwa uwe na amani.
I trust in you. Wewe zungumza nao alafu mimi nakuamini.
Haina shida.
Najua hujawahi kuniangusha, tumefanya mengi.
Sawa.
By then wacha nikukimbie.
Sawa, hamna shida.
Kakinywaji? Kakinywaji.
Tumia.
Kakinywaji.
Na ungekunywa malize.
Au sijali. Nashukuru kinatosha.
Haya.
Asante.
Basi sawa.
Haya haya.
Ah, karibu.
Basi Ubaki salama.
Haya, karibu mheshimiwa.
Asante.
Oya, Miki. Uko wapi saizi? Fanya haraka, ametoka sasa hivi na gari hapa. Ile mission iliyokuwa nimekuagiza muda ule uende nyumbani kwake, achana nayo. Mkutaniza amepita hii njia ya mkato hapa, hebu angalia hapo, nimeangalia gari na kuelekea. Kwa hiyo naomba uanze kulifuatilia gari lake, anaelekea ofisini. Kuna faili nimempatia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kabla hajafika ofisini, nataka umeshafanya mishe yoyote ile yani fanya chochote ile faili irudi hapa. Faili ni rangi ya lina rangi ya orange orange hivi. Ya. Jitahidi.
Karibu.
Asante. Asante. Habari ya kazi?
Salama, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Leon Linus Mwanahanja. Nimepata tangazo lenu kuwa ofisi yenu inatoa ajira.
Ni kweli. Naomba kuona CV zako. Umeambatanisha vitu vyote vinavyohitajika?
Ndiyo.
Halo boss. Yes, niko salama kabisa. Ile misheni yetu tushafanikiwa.
Okay, sawa bosi.
Sawa. Ngoja nionane na bosi.
Okay.
Unajua hapa kichwa kimewaka moto kabisa. Huyu bwana tulimpa wiki moja tu, mzigo wake tu tumeshampatia, na mpaka sasa hivi siku zimeshaisha, bado masaa matupu. Alafu siamini kama ule ni mkwala tu, anaweza kafanya kitu. Ila sasa nimeingia mtaa kwa mtaa, door to door, mzigo wake mpaka sasa hivi hamna. Sijui nyinyi mnaonaje hili jambo?
Bro, mbona kwenye swala la mgao na huyo bosi wako siwaelewi kabisa.
Kunaga tambalale. Tambalale tupo kwenye kazi. Kuna wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, ndo kama saizi.
Ni sawa unachokisema.
Sasa unaweza kwenda kuonana na bosi.
Haya, asante.
Na karibu tena.
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante.
Lakini kazi tumefanya, hatujafanya kazi moja. Tumefanya kazi nyingi na bosi, lakini mgao siuoni.
Hata hivyo wewe bado hujajua kazi vizuri. Jifunze kazi kwanza, afu hizo hela baadaye.
Ni sawa unachokisema, lakini kazi tayari nishaanza kufanya. Na nimefanya kazi sio zaidi ya moja.
Una maana gani sasa?
Kama hamna pesa tuachane naye tu.
Tumbwage au sio?
Yeah. Si tunafanya kazi ili tupate pesa. Inapofikia muda wa pesa tunaanza kusumbuana, wakati kazi tayari tulishaanza kuzifanya, inakuwa ni shida.
Unajua Mr. Chataka anahisi kama natulipa sana, lakini yale sio malipo, vile ni visenti senti tu, ila sio mbaya, tutajua cha kufanya.
Sisi tunaishia kuvuta sigara tu, yaani hizi ni fegi kama fegi zingine, ila mgao wetu bado uko pale pale, hatuuoni bado. Hata kama ni pesa ni ndogo, lakini bado hatujauona.
Haina mbaya, tutajua tu.
Mama yangu mimi. Niambie mama yangu.
Hamna, takwambia nini mwanangu? Wanaandaa chakula tu.
Sawa sawa.
Eh.
Habari za huko ulikotoka?
Namshukuru Mungu. Ni mapambano tu.
Vipi masuala ya kazi?
Mama na wewe, yaani mimi sijapumzika, nimeshaanza kuuliza kuhusu kazi.
Hiyo ndio kiu yangu sasa.
Mimi nimetoka kwa rafiki yangu kama nilivyokuambia juzi ile kwamba kuna rafiki yangu atanipa connection kuhusu ile kazi nilikuwa nakwambia, kampuni inayojihusisha na masuala ya uuzaji wa magari, na amenipeleka kwenye kampuni ile. Kampuni iko vizuri, kampuni iko vizuri sana. Na nikipata kazi pale naamini nitakuwa vizuri na nitakuwa nimekuridhisha mama yangu.
Kwa maana hiyo tunaweza tukafanikiwa.
Yaani tunafanikiwa vizuri sana.